Juma lingine tena ambapo najumuika nawe kwenye kipindi chako pendwa cha Jahazi la Elimu. Karibu na nakusihi uandamane nami hadi tamati. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Mtazamaji, Kiswahili kinapoendelea kupata umaarufu kwenye majukwaa tofauti ya Kiswahili kote ulimwenguni, wale wanaojifunza Kiswahili wanaongezeka kwenye idadi kila uchao. Lakini je, safari ya kujifunza Kiswahili kama taaluma ipoje? Nitakuwa naungana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Daystar na kujumuika nao katika kufahamu hayo. Nakusihi usiende mbali. Na nimeungana na Steven Mudhiani ambaye ni mwanafunzi wa kozi ya wanahabari hapa kwenye chuo cha Daystar ama chuo kikuu cha Daystar. Karibu sana Steve.
Asante.
Labda kwa kueleza tu safari yako ya kuchagua wanahabari na hususan somo la Kiswahili katika wanahabari, yapi ambayo yamekusukuma katika mwelekeo huu?
Jambo la kwanza ambalo limenisukuma kufanya Kiswahili ni kwamba ninataka kuwa mtangazaji maarufu kwenye lugha ya Kiswahili kwa sababu ninakipenda Kiswahili hata kuliko lugha ya Kimombo. Watu wengi hawaelewi lugha ya Kiswahili, wanatumia Kiswahili ambacho kimeharibika, kimepotoka. Nikaamua ya kwamba ninataka nijue Kiswahili zaidi na zaidi, na pia nisaidie katika kufanya wanahabari, katika kuhoji na pia kuwajulisha wenzangu kuhusiana na Kiswahili na umuhimu wa Kiswahili.
Labda unaweza kusema safari yako tangu uchague Kiswahili miongoni mwa kozi nyingine ambazo unazifanya ama masomo mengine ambayo unayafanya mpaka kufikia sasa.
Haijakuwa rahisi kwa sababu kumekuwa na milima na mabonde pale, kumekuwa na utatanishi mwingi, lakini jambo la kwanza ni kwamba kwenye kujua Kiswahili nimekuwa nikisumbuka sana wakati ninapitisha misamiati, wakati ninapokinena Kiswahili, kwa sababu wenzangu hawakielewi kile Kiswahili. Natumia misamiati ambayo ni ya hali ya juu. Naam.
Na labda unaweza kusema changamoto za kujifunza Kiswahili kwenye chuo kikuu ukitofautisha na wakati tunajifunza Kiswahili kwenye shule ya msingi na ya sekondari ambapo ilikuwa ni somo la lazima. Kwenye chuo sio somo la lazima, lakini wewe umeamua binafsi kujifunza Kiswahili kwenye chuo kikuu. Tofauti unaweza kusema ni zipi?
Tofauti ya kwanza, ukiwa pale kwenye chuo cha upili ama shule ya chekechea, pale unafunzwa na mwalimu anakufuatilia, lakini ukiwa hapa shuleni, ikiwa hauna ile hiari ya kujua somo la Kiswahili, nafikiri pale utakuwa na changamoto kubwa sana na utaanza kuzembea, hasa hapa kwenye shule kikuu, kwa sababu mwalimu hatanifuata, hataniambia kwamba hujafanya hili na hili na hili. Nafikiri hizo ni mojawapo ya sababu ambazo nazipitia.
Na katika muda uliotengwa katika kujifunza Kiswahili unauonaje? Ni muda ambao unatosha ama bado kuna wasiwasi katika kiasi hicho cha muda kilichotengwa?
Nafikiri muda huo ni mdogo sana, hasa kwenye sisi ambao tunataka kuwa watangazaji ama sisi ni watangazaji, kwa sababu mara nyingi pale nje wanaokuwa wanahojiwa kama jinsi unavyonihoji, wanakielewa Kiswahili sana kuliko lugha ya Kimombo. Kwa sababu la kwanza nikiwa wale wazee ndani ya kijiji hawaelewi lugha ya Kimombo sana, wanakielewa Kiswahili, lakini hapa ndani tukipewa muda kidogo tunalolipata ni kidogo sana. Naam.
Asante sana Steven, na kila laheri kwenye safari yako ya wanahabari. Naam, Prudence pia ni mwanafunzi anayetaka kubobea kwenye taaluma ya wanahabari. Karibu sana na hongera pia kwa kuamua kuchukua taaluma hiyo.
Asante sana.
Labda yapi ambayo unaweza kuyazungumza kuhusiana na Kiswahili kama miongoni mwa masomo ambayo unachukua kama mwanahabari? Ilikuwa hiari? Ilikuwa ni kwa sababu shule ilisema lazima ukiwa mwanahabari ufanye Kiswahili, ama uliamua unakitaka Kiswahili wewe binafsi?
Na kwangu mimi Kiswahili nimekienzi kwa miaka, tuseme miaka 8 hivi. Maana nimekuwa nasomea sehemu za pwani, na basi mwalimu wangu wa Kiswahili akasisitiza, Prudence, tuseme nyota yako pengine iko kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nikasema nikiweza kuja Daystar kufanya wanahabari, nitataka kujiingiza, kujitosa zaidi kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nilijitosa kwa lugha ya Kiswahili kwa hiari yangu mimi.
Kwa hiari yako.
Naam.
Vyema. Na safari imekuwaje? Kwa sababu tunajua kwenye shule ya msingi kama ulivyotaja na sekondari, Kiswahili ni somo la lazima.
Naam.
Tunapokuja kwenye vyuo, kulingana na taaluma uliochagua, sio lazima ufanye Kiswahili. Unaweza kuwa kwenye taaluma inayohitaji Kiswahili au la. Safari yako imekuwaje katika kuwa kwenye taaluma ambayo Kiswahili kwako sio somo tu unalolisoma darasani, bali ni taaluma ambayo unataka kubobea nayo?
Nitasema safari imekuwa njema, lakini kwa kawaida safari iliyo njema pia ina mapungufu yake.
Kwa hivyo nitasema kumekuwa na sehemu ambazo kuna mabonde na milima, haswa kwenye kuongea Kiswahili. Unajua hapa Daystar shule yetu watu wengi wanazungumza kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo ukiongea lugha ya Kiswahili pengine wengine watashangaa. Lakini hiyo ni changamoto moja ambayo nimeweza kupitia hapa shuleni kwetu Daystar.
Na katika masuala ya masomo na muda uliotengwa na pia vile vile tu katika, unajua kunapobobea kwenye lugha kwa sababu ni taaluma, unahitaji vitu tofauti kama mtu anaisoma tu kama miongoni mwa masomo anayohitaji.
Nitasema muda ambao umetengwa kwa Kiswahili shuleni Daystar, kwangu mimi naona ni mchache sana. Maana tuseme unaweza pata somo ni la saa 3, masaa 3. Kwa hivyo utapata ni vigumu sana huweze kusoma kwenye hayo masaa 3, uweze kushika na uweze kuelewa mambo mengi. Lakini unajua kwenye siku za zama, wakati nilipokuwa kwenye darasa la chekechea na hayo madarasa msingi, muda ulikuwa umetengwa mrefu sana. Unapata, unajua kutoka saa hii hadi hii tuna lugha ya Kiswahili. Lakini sasa muda ni mchache kabisa.
Naam, kila la heri katika azma yako ya kutaka kuwa mwanahabari na pia hongera katika kukienzi Kiswahili.
Naam.
Naam.
Nimefurahi sana kuwa nawe siku hii ya leo. Maulana akujalie.
Wanaojifunza Kiswahili sio wanahabari peke yake kwenye taaluma, wapo walimu ambao wanataka kubobea kwenye lugha hiyo ya Kiswahili. Nimeungana na Derek ambaye anataka kuwa mwalimu wa Kiswahili na tayari ameanza safari yake ya kuwa kwenye taaluma ya ualimu na hususan mwalimu wa Kiswahili. Karibu sana Derek.
Asante.
Yapi yalikusukuma katika kuchagua somo la Kiswahili kama taaluma? Kwa sababu sio walimu wote wanaofundisha lugha ya Kiswahili.
Naam.
Ungeamua labda kuwa mwalimu wa somo tofauti. Kipi kilikufanya utake kuwa mwalimu wa Kiswahili?
Naam, Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambayo katika taifa letu la Kenya tunazungumza na ni lugha rasmi. Kando na haya pia ni somo ambalo linafunzwa shuleni na pia chuoni. Bali mi nilikipenda Kiswahili sana, na hivyo katika taaluma yangu ya walimu ningependa sana nijikite katika masomo ya Kiswahili.
Safari yako imekuwaje wewe binafsi, kwa sababu kila safari inapanda shuka zake? Safari ya kutaka kuwa mwanafunzi ambaye umechagua taaluma ya Kiswahili kama kitu ambacho unataka kubobea.
Naam, nilikuwa napenda Kiswahili tangu hata niwe katika shule ya msingi na hadi shule ya upili. Na vile vile nimezidisha hiyo kutamani na kupenda Kiswahili hadi chuo kikuu. Na hivyo safari yangu hapa imekuwa tu imeanza vizuri, tumefunzwa na tumeletwa pamoja katika kulishughulikia Kiswahili hapa chuoni.
Changamoto ni zipi kwa upande wako unaweza kusema Derek, kwa sababu kila kitu kina changamoto zake na tumesikia wengine wakitaja zao. Wewe binafsi unaweza hisi changamoto zako ni zipi katika lugha ya Kiswahili kama taaluma? Ukiangalia masuala ya ladha, unapata kila kitu unachohitaji ya kutosha, iwapo ni vitabu, iwapo ni muda wa kudurusu, iwapo ni muda wa darasani, yote hayo yanatiliwa mkazo katika wewe kubobea kwenye lugha ya Kiswahili kama mwalimu.
Naam. Tunaweza zungumzia tatizo la muda kwa kuwa tunaweza kuwa tunasoma kwa wakati ambao hautoshi, lakini pia kando na haya ningependa tukitwe sana katika Kiswahili kama chuoni hapa. Ningependa tuongezewe kozi za Kiswahili ili ambavyo kitatuandaa katika taaluma yetu ya Kiswahili.
Kila la heri, asante kwa kuungana nami.
Naam. Asante.
Naam, Fedis Kawira pia ni mwanafunzi au mwalimu mtarajiwa ambaye anataka kubobea katika pia lugha ya Kiswahili na kutumia Kiswahili kama taaluma. Karibu sana Fedis. Tunaposikia Kawira wengi wanakumbuka tu aliyekuwa gavana Kawira Mwangaza.
Ni kweli.
Labda unahisi safari imekuwaje katika kuchagua lugha ya Kiswahili?
Sababu zilikuwa ni zipi kukichagua Kiswahili kama taaluma na safari imekuwaje kufikia sasa?
Kwanza mimi nikija hapa shuleni sikuwa nimekuja kufanya Kiswahili kwa sababu nilipokuwa shule ya upili nimekuwa nimebobea katika sayansi sana. Kwa hivyo wazazi wangu walikuwa wakinishauri, wewe unaweza ukiendelea kufanya sayansi. Kwa hivyo nilipokuja hapa shuleni nikajiuliza, nikifanya somo la kisayansi nitapata kazi? Kwa hivyo, na pia nilikuwa nataka kazi kufanya jambo ambalo nikitamatisha tu hivyo shule nitapata hela zangu. Kwa hivyo mimi nikaamua acha tu nikifanya Kiswahili kwa sababu ninaweza kuwa mwandishi, pia naweza kuwa mtafsiri. Tena jambo ambalo lilinisukuma mimi kufanya Kiswahili, niliposikia kuwa mikutano ya Afrika au viongozi wote siku hizi kuwa Kiswahili imekuwa kama lugha rasmi. Kila mahali unaenda, hadi huko Uingereza unasikia wanasema tunataka mtafsiri. Kwa hivyo mimi nikajiambia wazazi wanataka nifanye sayansi, lakini hii ni maisha yangu, wana maisha yao, mimi na maisha yangu. Kwa hivyo mimi nikaamua acha nifanye Kiswahili.
Na ni kweli Umoja wa Mataifa umetambua Kiswahili kama lugha rasmi.
Ni kweli.
Tofauti ni gani unapojifunza Kiswahili alafu unakifanya kama taaluma haswa ya ualimu ambapo utakuwa unafundisha wengine pia kukifahamu Kiswahili? Msukumo unakuwa ni upi, na pia labda kiwewe kipo ama unakuwa tu unahisi kawaida?
Mi kwanza ningesema na msukumo sana wa Kiswahili kwa sababu Kiingereza nilichukia Kiingereza nikiwa shule ya upili kwa sababu tulikuwa na mwalimu mkali sana. Kwa hivyo mi maisha yangu nimekuwa nikisoma Kiswahili nikipenda vitabu, lakini sikuwa na mtu ambaye angenielekeza, na pia mwalimu wetu wa shule ya upili alikuwa amebobea sana. Kwa hivyo pia ilikuwa changamoto kwa sababu ana shida ya kutamka maneno zingine. Kwa hivyo mara nyingi unapata amesema labda jina kama Ruka, mimi naandika Luka, unaona? Kwa hivyo ilikuwa changamoto sana, lakini niliweza kukiuka, na pia nikasema acha nije shuleni kwa sababu mi nimesoma, ninaweza kuwapevua wenzangu ambao wako vijijini, nikitafakari ambazo wanaongea, wanazungumza. Ukienda huko nyumbani huko Meru unapata wanafunzi wengi anakuzungumzia, lakini huwezi fahamu jambo ambalo anasema kwa sababu wana shida ya matamshi, wameathiriwa sana na lugha ya kwanza. Kwa hivyo nikasema hacha nije kwa sababu nitatangamana na watu wengi, hivyo nitaweza kufanya Kiswahili changu kiwe bora zaidi. Hiyo ndio ilinipa msukumo na napenda sana Kiswahili. Naam.
Hongera. Labda tofauti ni gani? Nitarudi pale pale kwa tofauti.
Naam.
Umetaja msukumo, lakini tofauti katika kukisoma Kiswahili kama somo tu darasani kama tulivyofanya kwenye shule ya msingi na upili, na kwamba unaisoma unakisoma Kiswahili na ni somo ambalo litakusaidia katika kujenga taaluma, na pia utakuwa unategemewa na wengine katika kuwafunza Kiswahili kwenye siku za usoni.
Changamoto ya kwanza ni kuwa mara nyingi unajua tunasema pia hata ukiwa mwalimu kuna jambo ambalo huwezi kulifahamu. Kwa hivyo unaweza ukaenda darasani kuuliza labda swali wewe mwenyewe ulifahamu vizuri, na hata kama mi napenda Kiswahili, lakini kuna bado baadhi ya labda mambo ambayo yanaweza kunilemea, ikiwemo labda msamiati hapa na pale moja moja. Unajua kutoa dhari ya lugha ya kwanza ni ngumu, hata ukifika huko katika ngazi za juu, naam, inakuwa bado ni vigumu.
Viwango vya juu.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo ninahofia sana, kwa sababu unajua wanafunzi wanaamini mwalimu anajua kila kitu. Hiyo ni la kabisa, kwa sababu pia sisi ni binadamu, tuna mapungufu yetu na huwezi kujua kila jambo kwa sababu sisi si Mungu.
Kweli.
Naam.
Kila la heri na nina imani kwamba utafanikiwa katika azma yako.
Naam, mimi hadi nimeshukuru sana kwa sababu kufanya Kiswahili chuo kikuu imenisaidia kuweza kugundua talanta yangu. Mimi sasa hivi ni mwandishi wa mashairi ya tutakapokuwa tunaendelea na kipindi nitakariri mashairi zangu ambayo nimetunga. Pia mimi bado ni mwandishi wa vitabu, hadithi fupi. Nimekuwa nikiandika, kuna moja ambayo ni ucheshi wangu na bado nazidi kuandika. Yaani nimeamua kukifanya kama taaluma.
Taaluma.
Naam.
Bila shaka.
Naam.
Kila la heri.
Asante.
Naam, kwa Lenius Masika sio tu mwalimu mtarajiwa, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha Kiswahili hapa katika shule ama chuo cha Daystar. Hongera sana.
Asante.
Unahisi tofauti ni gani wakati unapojifunza lugha ya Kiswahili? Ni kwa hiari ndio, lakini unajua baada ya miaka kadhaa utakuwa unaangaliwa kama mtu ambaye atakuwa anawafunza wengine lugha hiyo.
Naam. Ninahisi ya kuwa inakupa msukumo wa kuwa kesho hii nitakuwa nikiwafunza wengine lugha hii ya Kiswahili, na hata kwa sasa nimetwikwa hayo majukumu ya kuwa mwenyekiti wa Kiswahili. Kwa hivyo nina huo msukumo wa kuwa sifai kuyafanya makosa, na yale yote ambayo ninafanya Nyayo zangu nikiziacha, ninahakikisha kuwa ni nyayo nzuri za ambazo zikifuatwa na wanafunzi wengine baadaye zitakuwa ni nyayo ambazo zitakuwa zinawaelekeza mahali pazuri katika Kiswahili.
Una majukumu mawili mazito.
Naam.
Mwanzo kujitayarisha kuwa mwalimu anayetegemewa katika kujifunza Kiswahili. La pili pia katika kama ulivyosema uongozi wa chama cha Kiswahili na kuacha nyayo ambazo ni vizuri ama ni nzuri zinapendeza kwa wengine kuzifuata.
Naam. Naam.
Unaweza kuzungumziaje hadhi ya Kiswahili ukiwa wewe ni mwenyekiti wa chama cha Kiswahili katika shule hii?
Hadhi ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Daystar, nitazungumza chuo kikuu cha Daystar kwa kuwa nipo hapa. Ninahisi ya kuwa Kiswahili kipo ndio, lakini hakijafika ile sehemu ambayo mie kama mwenyekiti ninatarajia kuwa ninataka tuwe kwa mwaka mmoja au miaka miwili ijayo. Kiswahili kinazungumzwa, kinasemwa, lakini kwa kuboronga boronga tu lugha, lakini tunazungumza kwa kuelewana, kubambanya bambanya maneno, lakini Kiswahili tunajaribu sana. Tunajaribu sana. Tuna wanafunzi wa kigeni ambao wako pamoja nasi, wanafunzi kutoka mataifa mengine yasiyosema kwa lugha ya Kiswahili tunao pamoja, wale wa Tanzania ndugu zetu wanakisema Kiswahili kizuri, tumejaribu kukaa pamoja nao, tunafunza na mengi tu. Naam.
Yapi ambayo unahisi yangetiliwa mkazo katika kuboresha hadhi ya lugha ya Kiswahili humu chuoni?
Ninahisi ya kuwa muda ambao Kiswahili imetengewa kama lugha, iwapo tutazingatia kigezo cha muda, kigezo cha wakati, ninaamini Kiswahili kinaweza kuboreka sana, kwa kuwa Kiswahili kinasomwa na wanafunzi wa Kiswahili na wale wanaofanya wanahabari peke yake. Ingewekwa iwe na majukumu ya kuyafunza hata masomo mengine, labda masomo ya sayansi, masomo ya kompyuta, nafikiri ingekuwa imeongezewa hadhi sana. Na unajua, kwa kuwa unatangamana na Kiswahili mara kwa mara ukiwa darasani, mfano unapokuwa unafanya masomo ya sayansi, kompyuta, nafikiri itakuwa imeboresha hadhi ya Kiswahili sana, kwa kuwa watu wengi watakuwa wakitangamana naye, na kutangamana nako ndio kuendelea kujua mengi, kujua mengi ndio kuboresha Kiswahili. Naam.
Bila shaka, asante sana na kila la heri.
Asante.
Hongera pia katika wadhifa unaoshikilia.
Asante.
Naam. Naam, nimeungana na William na William atakuwa anajitambulisha zaidi, lakini ni mwanafunzi wa kigeni katika chuo hichi cha Daystar na anajifunza kozi tofauti ambayo haihusishi masuala ya Kiswahili ama lugha ya Kiswahili. Yeye amechukua lugha hiyo ya Kiswahili kama somo la hiari. Atakuwa anatueleza ni kwa nini. Karibu, karibu sana William.
Nashukuru.
Labda uweze kujitambulisha majina yako, kozi unayoifanya chuoni humu, alafu tutazungumzia mengine ambayo yametuleta hapa.
Nashukuru sana. Jina langu naitwa William Dingman. Anaendeleza taaluma ya masomo ya sanaa ya mahusiano ya kimataifa. Naam.
Ni kwa nini uliamua kuchagua Kiswahili kama lugha ya kujifunza ikiwa sio lugha ya lazima katika kozi unayofanya, lakini ni lugha ya hiari?
Ninalo sababu kadha wa kadha, lakini cha msingi Kiswahili kinaendelea kupata nafasi yake duniani mzima na Afrika Mashariki hususan. Nchi yetu Sudan Kusini imejumuika, imeungana pamoja na Afrika Mashariki na kuna fursa nyingi sana hususan bunge la East Africa Legislative Assembly.
Afrika Mashariki.
Pia kama ninalofahamu lugha ya Kiswahili bila shaka na dosari lolote, naweza kupata fursa na uungano unaendeleza kupata pia kipato. Naam.
Uwe mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, bila shaka kila laheri.
Naam.
Lakini pia Kiswahili tu, mbali na kwamba kinafunzwa katika vyuo, ni lugha rasmi katika taifa la Kenya. Hiyo inakusaidiaje wewe ukikifahamu Kiswahili unapotangamana na watu kwenye maeneo mengine ambayo ni nje ya chuo hichi na hata ndani ya chuo hichi?
Nashukuru sana. Nilipoanza masomo yangu ya shule za msingi na za upili nilipata hari na gamida kuyakuza lugha ya Kiswahili. Na pia kwa sababu ya hiyo niliendeleza kuyakuza lugha ya Kiswahili, na pia napata marafiki wengi sana ambao wananiwapa hari na gamida kuendeleza kuyakuza lugha ya Kiswahili, na fahamu ya kwamba jinsi ambavyo naendelea kubobea lugha ya Kiswahili bila shaka au dosari lolote naweza kupata hadhira na marafiki wengi sana, ili pia hivi masiku za usoni naweza kufanya jambo lolote barani Afrika, na pia naweza kuendelea kujumuika pamoja. Ya pili pia ninalo lengo ya kuchangia kukuza umoja barani Afrika. Ni jambo la muhimu sana. Niliapa ya kwamba nitakuwa wazungumzaji bora kutoka kule Sudan Kusini, na pia nitakuwa mwandishi ibuka pia ya kuchangia kwa namna moja au nyingine katika masuala ya siasa, katika masuala ya uchumi na kadha wa kadha. Naam.
Hongera sana William na kila laheri.
Nashukuru sana.
Natumai siku moja nitakuona katika bunge la EALA.
Bila shaka dosari lolote, nashukuru sana.
Waswahili walikuwa wanatunga mashairi yao huru, lakini ya kisimulizi ambayo hayakubanwa kwenye vina na mizani. Lakini baada ya tenzi kuingia katika pwani ya Afrika Mashariki, Waswahili pia wakaanza kuiga zile tenzi. Lakini sasa pakatokea kipindi fulani ambapo mtu mmoja ambaye mshairi mmoja maarufu alikuwa anaitwa Muyaka bin Haji. Wanasema kwamba yeye ndiye alikuwa baba wa mashairi arudhi, kwamba aliyaondoa mashairi misikitini akayapeleka sokoni. Tenzi za Kiswahili zilikuwa maudhui yake yalikuwa ya kidini na mambo mengi tu, visa vya Mtume Muhammad, vile alikuwa anaenda Arabuni wapi, kila mahali akipigana vita. Kwa hivyo tenzi zake nyingi zilikuwa tenzi za Waswahili nyingi zilikuwa za kutoka Warabuni, nyingi zilikuwa maudhui ni ya kidini na pia ya wosia.
Mtazamaji, nimeungana na Daktari Lina Kaka, si mgeni kwenye macho yako kwenye kipindi hichi cha Jahazi la Elimu, na ni mhadhiri katika chuo hichi kikuu cha Daystar, akiwa yeye pia ni msimamizi wa kitengo cha Kiswahili na akiwa anakifunza Kiswahili hususan masuala ya ushairi. Lakini leo tunazungumzia kuwafunza wanafunzi Kiswahili, hususan wale wanaohitaji Kiswahili katika taaluma zao. Safari huwa ipoje wanapoingia kwenye mwaka wa kwanza na unaposafiri nao katika safari hiyo ya kwamba wanahitaji kile Kiswahili sio tu kwa kukijua, lakini pia kwa kuitumia kwenye taaluma zao?
Wanafunzi wakija hapa wa somo la ualimu wao wanakuja kufunzwa kama walimu, lakini kando na kwamba wanafundishwa hayo masomo ambayo yatawasaidia kuwa walimu ama kutambua matatizo fulani ya wanafunzi darasani kama vile saikolojia, labda kujua pia historia ya elimu, kujua mambo ya usimamizi wa elimu na mambo kama hayo, huhitaji pia lile somo ambalo watafundisha wanafunzi kule nyanjani. Kwa hivyo huwa wanachukua masomo mawili. Inaweza kuwa kama ni mwanafunzi wa Kiswahili atasomea Kiswahili ama atafanya Kiswahili na somo la dini au la jiografia ama historia ama muziki.
Jiografia.
Yani ile Kiswahili inaenda pamoja na somo lingine, ndio.
Anaambatanisha na somo lingine.
Lakini kama ni wale wa Kiingereza wanafanya Kiingereza peke yake, na pia hao tu ni walimu kama hao wa Kiswahili. Kwa hivyo unapata wakati mwingine kuwaandaa, manake ni watoto ambao, wanafunzi ambao wamegawika katika masomo mawili, wakati mwingine inakuwa vigumu yani kuwakita kwenye Kiswahili kwa sababu kuna mengine ambayo pia wanasoma kando na Kiswahili. Kwa hivyo inakuwa mwanafunzi wa Kiswahili anajifundisha kuwa mwalimu, atakuwa na kozi za ualimu, atakuwa na kozi tuseme kwa mfano za muziki ama ni za dini ama ni za jiografia, historia, na pia awe na lile somo la Kiswahili. Hayuko sawa na yule mwanafunzi wa ambaye anasomea Kiingereza ambaye ndio atakuwa tu na Kiingereza peke yake na ule ualimu ama zile kozi ambazo ni za ualimu.
Kama mwalimu.
Kwa hivyo utagundua kwamba mwanafunzi wa Kiswahili ni kama ambaye anasoma kozi ngapi? Tatu, ya ualimu, ya Kiswahili na somo lingine.
Tatu. Ya Kiswahili na somo lingine la ziada.
Kwa hivyo inakuwa vigumu kuwakita hawa wanafunzi katika Kiswahili kwa sababu tayari wamegawika katika mambo mengi sana. Lakini hata hivyo huwa tunafanikiwa tu, tunang'ang'ana hivyo, tunaanza na yale masomo mepesi, labda kuwatanguliza kwenye isimu, kuwatanguliza kwenye fasihi. Tukitoka hapo tupige hatua, tuje tuwafundishe kozi hizi zingine kama fasihi simulizi, tuwafundishe fonetiki na fonolojia, tuwafundishe mofolojia, sintaksia, isimu jamii, semantiki na pragmatiki, na hayo yote mpaka upate mtoto mwanafunzi amefanya nini?
Amebobea.
Amebobea katika isimu. Kama ni zile kozi za fasihi, manake tunafundisha zote wakati mmoja. Si tukishafundisha zote, kuna zile pia za fasihi. Tutaanza na utangulizi wa fasihi. Baada ya hapo, katika utangulizi wa fasihi tunafundisha kozi zote za fasihi katika mwaka wa kwanza, mhula wa kwanza. Baadaye sasa watakuja kukutana na kila kozi. Watakutana na riwaya ya Kiswahili, tamthilia ya Kiswahili, fasihi simulizi, Waje wasome nadharia za uchanganuzi wa fasihi, kisha utapata yote haya masomo washayafanya.
Mhm. Masha. Naam, tukiangazia labda wanafunzi ambao sio walimu ama hawasomei kozi za ualimu, lakini pia Kiswahili ni miongoni mwa lugha ambazo wanazihitaji kwenye taaluma zao kama wanahabari. Nimeona pia mna wanafunzi ambao ni wa kigeni wanaichukua somo la Kiswahili kama somo la ziada la hiari. Hawa nao huwa mtazamo wao ni gani? Kwa sababu tunajua kwamba Kiswahili wakati mwingine kinawafanya watu wanakiogopa.
Kweli. Lakini hawa wanafunzi wa kigeni kidogo humu chuoni sijaona wengi ambao wanafanya Kiswahili ama wanasomea Kiswahili, isipokuwa yule mmoja tu ambaye ni wa Sudan Kusini na amekipenda sana Kiswahili mpaka wenzake wakisikia akizungumza na vile huwa yuaja darasani amekichangamkia kweli, mpaka wengine wanasema mwalimu, pia sisi tuaja kufanya Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo natarajia kwamba mwakani nitakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wa kigeni, na uzuri wa Daystar ni kwamba hata mwanafunzi ambaye amekuja kusomea masuala mengine tofauti, kama kwa mfano amekuja kusomea masuala ya mahusiano ya kimataifa, anaruhusiwa pia kufanya Kiswahili akipenda kwa hiari yake mwenyewe, ndio.
Kiswahili. Bila shaka. Mm. Kufanya lugha ya Kiswahili. Mm. Kwa hiari. Mm.
Na wengine wengi pia, manake hapa kuna haya mambo ya minor course na ile ambayo ni major.
Mm.
Kwa hivyo wana huo uhuru wakipenda.
Mm. Mm. Na wanahabari nao.
Hata wanahabari wana huo uhuru wakipenda, wanaweza kufanya Kiswahili pia.
Mm. Kila la heri na hongera kwa kazi unayoifanya.
Asante.
Naam.